Lakini pia kuna kipindi tulitangaza msamaha kwa wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya waliokimbilia nchi za nje ambao wamekuwa wamefanya biashara na operesheni kubwa zilizoendeshwa za kuvunja mitandao mikubwa ya dawa za kulevya kuweza kufanikiwa na wao wakaweza kukimbilia nchi za nje. Lakini kutokana na kwamba waliojitokeza ni wachache na wengi hawajajitokeza, pia ule msamaha tumeufuta. Na kuanzia sasa tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawasaka huko kote waliko kwenye hizi nchi na tutashirikiana na hizo nchi kuhakikisha kwamba tunawakamata. Kwa mfano katika nchi ya Uganda, waliokimbilia nchi ya Uganda tayari tumeshakamata mmoja na tunamshtaki hapa nchini, tunamshikilia. Waliokimbilia Afrika ya Kusini tumekamata wawili, wanashtakiwa huko huko Afrika ya Kusini. Waliokimbilia nchini Malawi tumekamata mmoja na tunamshtaki hapa hapa nchini tunaye, na wengine tunaenda kuwasaka kwa sababu wengi wamekimbilia nchi ya Malawi na wengine pia wanalima mashamba ya bangi kule nchi ya Malawi, na mwisho wa siku zile bangi ndio wanazozisindika na kutengeneza skanka ambayo ndio inatuathiri na kuingia hapa nchini. Lakini pia waliokimbilia Zambia na wenyewe tumewakamata na tumeshakamata mmoja naye anashtakiwa kule kule nchini Zambia. Lakini pia waliokimbilia nchi ya Botswana tayari tumekamata mmoja na anashtakiwa kule kule Botswana. Lakini pia kuna waliokimbilia Dubai tulishakamata wawili tunawashtaki hapa nchini.